Kwa kweli Qur'ani, kitabu hiki ni kitabu cha ilmu, ni kitabu cha ilmu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amekielezea kitabu hiki akasema, walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmi, tumewaletea kitabu, na anaposema kitabu anakusudia Qur'ani, na kitabu hiki tumekichanganua kielimu. Kwa hiyo Qur'ani hii ambayo kila mara tunaishughulikia na kufanya mashindano mbalimbali ni kitabu cha ilmu ambacho Waislamu tunatakiwa tukipe umuhimu na tukisome sana. Vitabu vyote vilivyotangulia havikuipa muhimu Qur'ani, havikuipa umuhimu ilmu, lakini Qur'ani ndiyo kitabu cha kwanza kilichoipa umuhimu elimu, na ndiyo utakuta kwamba hata zile aya za mwanzo kabisa zilizoteremka katika Qur'ani zilikuwa ni aya za ilmu. Ni aya tano za mwanzo zilizoteremka katika Qur'ani zilikuwa aya za elimu. Sasa hili ni kuonyesha kwamba hiki ni kitabu ambacho kimeipa elimu nafasi yake, na Muislamu hatakiwi alifanye jambo bila ya kuwa na ilmu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtaka Muislamu kwanza aanze kusali, hakumtaka ahiji, kwa sababu hayo yote yanahitaji taaluma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Sasa aya hizi zote tano ni aya zinazozungumzia mambo ya taaluma. Hii ni kuonyesha kwamba suala la ilmu kwa mwanadamu ni suala lina umuhimu mkubwa sana.